Kwa Jumatano, hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Tuangalie yaliyomo.
SHA is for their benefit. They need to register so that they can access care.
I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time.
Usajili wa bima ya afya ya SHA ni wa lazima, serikali yasema, huku ikijiandaa kusajili zaidi ya watu milioni 30 katika mpango huo.
We have documented 61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings.
Ripoti ya haki za binadamu yafichua kuwa watu 61 waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z, wengine 67 wakitekwa nyara. Serikali yaahidi kupata suluhu ya mgomo wa wahadhiri kesho, wanafunzi wakiendelea kuhangaika vyuoni. Kwenye makala ya kilimo biashara hii leo tutakueleza mafanikio ya kilimo cha bustani nchini Uholanzi. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale, karibu. Wizara ya Afya imezindua vifurushi vipya katika mpango wa matibabu SHA ambao utaanzishwa rasmi Oktoba mosi. Kulingana na serikali, watakaofaidika zaidi kwenye bima hiyo ya afya ni kina mama, kwani wamepata kifurushi kipya cha mpango wa Linda Mama, kama anavyotuarifu Stephen Leto.
Kwenye mpango huo mpya kutoka Wizara ya Afya, huduma ya afya chini ya mpango wa SHA sasa imeimarishwa zaidi, ikiwa na mpango wa huduma kwa Wakenya wote na mpango wa kuimarisha kinga ya magonjwa. Aidha, bima hiyo ya afya ya SHA itashinikiza huduma za maabara kwa kisukari, shinikizo la damu, pumu na selimundu na kuzingatia huduma ya kina. Mpango wa SHA umewapa kipaumbele akina mama na kuanzisha mpango wa Linda Mama. Wale wanaojifungua kwa njia ya upasuaji au kawaida watapata bima bora inayojumuisha watoto wachanga na seramu ya anti-D. Akina mama wasio na uwezo watagharamiwa na serikali kwa manufaa kamili. Kwenye matibabu ya dharura, mpango huo mpya wa bima utahakikisha uokoaji wa dharura kutoka eneo la tukio hadi kituo cha karibu, kurejesha fahamu pamoja na udhabiti katika hali ya kutishia maisha pia zipo kwenye bima hiyo na inaweza kufikiwa na Wakenya wote bila kujali usajili au hali ya malipo ya juu. Wizara ya Afya inasema kuwa iko tayari kuanzisha rasmi mpango huu tarehe 1 Oktoba mwaka huu. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Tukisalia hapo ni kwa maafisa wa utawala katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa wamehusishwa katika mpango wa usajili wa Wakenya katika bima mpya ya afya ya jamii SHA kabla ya uzinduzi wake rasmi wiki ijayo. Maafisa hao watatumia ile mbinu iliyotumika wakati wa usajili wa wakulima milioni 6 katika mpango wa mbolea ya ruzuku. Ushirikiano huu kati ya Wizara ya Afya na ile ya Usalama unajiri huku serikali ikijiandaa kuanza usajili wa zaidi ya watu milioni 30 katika awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mpango huu wa afya kwa wote, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Siku 5 kabla ya kuanzishwa rasmi kwa mpango wa huduma za afya kwa wote kupitia mamlaka ya afya ya jamii, serikali inakusanya rasilimali zake ili kusajili idadi kubwa ya watu wanaohitajika ili kufanikisha mpango huu. Wizara ya Usalama wa Kitaifa ikisema tayari na maafisa wake wa utawala ambao wana uwezo wa kuwafikia watu wengi zaidi.
I am persuaded, just the same way we, through NGAO, supported very efficiently the registration of farmers for the distribution of fertilizer, where we enrolled over 6.5 million farmers in record time and saved the country hundreds of millions, or is it billions actually, which had been proposed by consultants. I am persuaded beyond doubt that we will deliver the registration of universal health coverage in record time and at minimum cost to the government of Kenya.
Eastern region.
Wizara ya Usalama wa Kitaifa ikitumia maafisa wake kuanzia vijijini hadi kaunti ambao watawajibika kuratibu usajili wa Wakenya kwa ajili ya mpango wa huduma wa afya kwa wote kwa kuwahamasisha wanaoishi katika maeneo yao.
So we kindly request that you engage through the village elders, chiefs and community health promoters on SHA rollout. Share the message at every public forum as well.
Wizara ya Afya inalenga kusajili watu wasiopungua milioni 36 ndani ya mamlaka ya afya ya jamii SHA. Tayari watu milioni 1.6 wamesajiliwa. Wizara ya Afya inasisitiza kuwa usajili wa SHA ni lazima.
That is a very important reason for registration, and that's why we are putting it as mandatory. I'm still saying it's mandatory because we are implementing the act as it is.
Lakini huku serikali ikiongeza juhudi za usajili, pia inawaomba maafisa wake kusaidia kupambana na kile inachokitaja kama kusambazwa kwa habari za kupotosha kuhusu mpango huo. Wizara hizo mbili sasa zinasema zitashirikiana kuhakikisha kuwa mpango huo ambao ni mojawapo ya ajenda kuu za serikali unafanikishwa. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, mashirika sita ya kupigania haki za binadamu, mashirika ya wanasheria na matabibu yamesema Wakenya 61 waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z, huku wengine 67 wakitekwa nyara. Kulingana na mashirika hayo, polisi walitumia nguvu kupita kiasi na kuwajeruhi wengi licha ya maandamano hayo kuwa ya amani. Na kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, mashirika hayo sasa yameanzisha mchakato wa kubuniwa kwa tume ya kuchunguza matukio hayo ya tarehe 25 mwezi Juni.
Miezi mitatu baada ya taifa kushuhudia maandamano makali, mashirika sita sasa yametoa ripoti kuhusu matukio ya tarehe 25 mwezi Juni. Wakiwahutubia wanahabari, maafisa wakuu wa shirika la Amnesty International, chama cha mawakili nchini, muungano wa watetezi wa haki, IMLU, Article 19 na Medics for Kenya wamesema Wakenya 61 walifariki wakati wa maandamano ya Gen Z.
61 persons who've lost their lives. And these are the cases we call extrajudicial killings. 61. As IMLU, we have conducted autopsies on 49 of those bodies that tell us the actual cause of death.
Kando na waliofariki, idadi ya walioripotiwa kutoweka walikuwa 67. Hata ingawa visa 40 vimeshatatuliwa, watu 27 bado hawajulikani waliko.
The president at one point or another did say or state that he did not have the names of the missing persons. And so we are calling for the immediate release of these 27.
12,000 people have called for a judicial commission of inquiry. We are going to be presenting this to the National Assembly. We are also going to be engaging with the judiciary. And lastly, we will also, in good faith, reach out to the law enforcement agencies to give them the opportunity to essentially course correct the behavior that we have seen over the last 4 months.
LSK kwa upande wao wamesema wataelekea mahakamani kuhakikisha waathiriwa wote wamepata haki.
The Law Society of Kenya is collecting information together with our stakeholders and our partners in regards to mounting a consolidated petition towards reparations for all those who lost their lives and all those who lost or had an interest affected in one way or the other, especially in terms of a human rights regime.
Mashirika hayo pia yameshtumu hatua ya kutumwa kwa majeshi kulinda majengo muhimu kufuatia maandamano na kutaka agizo hilo kufutiliwa mbali. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Tuangalie sekta ya elimu ambapo mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini unapoingia wiki ya pili sasa, shughuli za masomo katika vyuo vikuu kadhaa zimekwama kabisa, wanafunzi wakielezea hofu yao kutokana na hali hiyo, huku serikali ikiahidi kupata suluhu ya kudumu kufikia kesho. Haya yanajiri kufuatia mkutano kati ya Wizara ya Leba na wahadhiri hao, kama anavyotuarifu Crispin Otieno.
Siku moja baada ya wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma nchini kuonyesha ghadhabu yao katika barabara kuu za Nairobi na vyuo vingine. Katika chuo kikuu cha Kisii, wahadhiri na wafanyikazi wa chuo hiki hujisitiri hapa kila siku bila ya kuingia katika kumbi za mihadhara.
Wengine wakionekana wakijiliwaza kutazama wanafunzi wanavyocheza uwanjani. Mgomo huo pia ukiwapa wanafunzi fursa ya kufanya shughuli ya uchuuzi kwa walimu wao hapa.
The proposed funding model is concerning as it fails to outline how salaries for staff will be sustained. A funding model that does not prioritize staff welfare is not viable.
Taswira ndani ya kumbi za mihadhara ni kama hii. Wanafunzi wameachwa kujitegemea wakati huu mgumu.
Vile ame strike, tumekuwa na changamoto mingi. Mostly kuna wale wenye tumelipa rent, landlord pia hataki kujua, yeye anataka tu, yeye ni kawaida yake.
We are requesting the government to have concern on the issue of strike for us to resume learning as soon as possible.
Naam, hii ikiwa ndiyo taswira kamili katika chuo kikuu cha Kisii, ikiwa ni wiki ya pili tangu wahadhiri wa kuanza mgomo wao, wanafunzi hawa wakiwa wameachwa kujisomea na wajui ni lini masomo yao ya kawaida yatakaporejea. Hayo yanajiri wakati ambapo waziri wa leba Daktari Alfred Mutua amefanya mkutano na viongozi wa UASU na KUSU jijini Nairobi wa kutafuta suluhu ya mgomo huo.
Na tukakubaliana kwamba lazima huu mgomo ukomeshwe, lakini huwezi kukomeshwa tu hivi kiholelaholela, lazima ukomeshwe kwa mpangilio.
You know the motto of this strike: strike until we strike a deal. Once we strike a deal, I will tell you when to resume duty.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Tuelekee mahakamani ambapo mashahidi watatu kwenye kesi ya sakata ya elimu ya Uasin Gishu wameelezea masaibu yao katika mahakama na kueleza jinsi walilaghaiwa mamilioni ya pesa kwa madai kuwa wangepata ufadhili wa masomo nchini Finland. Jacinta Barasa, John Rotich na Naomi Yego walifika mbele ya hakimu mkuu Peter Ndege huko Nakuru mapema leo na kulalamikia kuwa walikuwa wamelipa karo ya kati ya shilingi milioni 1 na milioni 1.2 miaka miwili iliyopita, ila ndoto zao za kuingia katika chuo kikuu hazijatimia hadi leo. Kulingana nao, fedha hizo zilizolipwa kwa masomo kupitia akaunti ya kaunti ya Uasin Gishu hazijarejeshwa licha ya wao kutoa ombi hilo. Kesi hiyo ambayo seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wengine Meshack Rono na Joshua Lelei wameshtakiwa kwa ubadhirifu wa zaidi ya shilingi bilioni 1 itaendelea kusikizwa Alhamisi na Ijumaa wiki hii.
Itisha wakiniambia hivi na hivi, hasijarudishiwa hadi sasa.
Nilitumiwa email na shule ilikuwa inasema hautakuja, you will not report to the school because the county government of Uasin Gishu has not paid your school fees.
Okay.
So unless or otherwise the county will pay the fees, that is when you can travel.
Nilitumanishwa email baadaye na shule that fees haikulipwa.
Wewe ulilipa fees?
Nililipa.
Kwingineko, viongozi wa kanisa la Kievanjelisti wamepaza sauti yao ya kupinga mswada uliopelekwa bungeni na seneta wa Tana River Danson Mungatana wa kudhibiti makanisa. Kulingana na viongozi hao, hawakuhusishwa kubuni mswada huo, wakisema unahujumu haki ya kuabudu. Wameongeza kuwa mswada huo unalenga kanisa tu badala ya dini zote.
Religious organizations have played a critical role, we all know, in Kenya, in shaping Kenya's social and economic landscape. They complement the work of government in peace building, service provision in health, education, hospitals, etc.
Kwa hivyo hii inakuja kunyonga mhubiri, na ukifuatilia sana inazungumza kuhusu kanisa, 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 kanisa. Ile ya task force inazungumza kuhusu dini, religious organizations. Kwa hivyo hii ya Mungatana tunaona kama inakuja kuwa sabotage ile ya task force, na hiyo ndio sababu tunaikataa na kusema hatuitaki.
Tunatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tuna taarifa zaidi tulizokuandalia ikiwemo hii. Kwenye makala ya kilimo biashara leo, tutakueleza mafanikio ya kilimo cha bustani nchini Uholanzi. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi.
Nchi ya Uholanzi inajulikana pakubwa kwa umahiri wake kwa kilimo cha bustani au horticulture kwa kimombo. Uholanzi ni nchi ya pili kwa mauzo ya nje ya bidhaa za kilimo kote duniani. Kiini cha mafanikio haya ni kituo cha World Horti Center ambacho ni kitovu cha ulimwengu cha uvumbuzi wa bustani. Mwanahabari wetu Dennis Otieno amerejea kutoka Uholanzi na atueleza jinsi kituo hicho kinavyounda mustakabali wa kilimo kwenye makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Nchi ya Uholanzi bila shaka imejikakamua katika sekta ya kilimo na kuweza kuhakikisha utoshelevu wa chakula kupitia kilimo cha bustani au horticulture. Ili kuelewa mafanikio haya, tunaelekea katika jiji la Rotterdam katika kituo cha World Horti Center.
The World Horti Center is a typical kind of Dutch collaboration between education, the industry, doing research, suppliers, growers, bankers, where everything is connected to the horticultural sector, and we try together to help each other, to make each other stronger and better, and to reach beautiful results, to feed the world and to give the world a lot of beautiful flowers and plants.
World Horti Center ni zaidi ya kituo cha utafiti, ni nafasi ya maonyesho ambapo ubunifu wa hivi punde katika kilimo cha bustani unaonyeshwa. Kwa kifupi ni kituo cha maarifa na uvumbuzi wa kimataifa. Kulingana na Hans Lettenberg, mtaalamu wa kilimo hapa, wanasayansi na watafiti daima wanabuni mbinu mpya za kukuza mimea kwa ufanisi zaidi. Uholanzi imewekeza pakubwa katika matumizi ya vivungulio vya kisasa kukuza mimea, huku zaidi ya hekta 9,000 zikitumika katika shughuli hii. Kadhalika, ubunifu kama vile taa za LED na mifumo ya hydroponi huruhusu mimea kustawi kwa kutumia maji na nishati kidogo.
What you see in history that we try to get a connection with nature. And then we created greenhouses. Greenhouses to a controlled situation where we can hardly control a lot of things. And the next generation is that we are growing in vertical farming. That means that we can grow on totally controlled circumstances with artificial light, artificial soil, artificial whatever. And so we can try to produce a lot of healthy food for a reasonable price.
Licha ya maendeleo yaliyoshuhudiwa katika kilimo cha bustani cha Uholanzi, Hans ana neno la ushauri kwa wakulima humu nchini.
Take care of the quality of your water. Take care of your insects. Without insects, no pollination, no pollination, no food. There's water, insects, and take care of your seed. Yeah, try to keep control of your own seed production in your own country.
Wageni zaidi ya 30,000 huzuru kituo hiki kila mwaka kushuhudia ustadi wa Uholanzi katika kilimo cha bustani. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.